Zimwi la mapenzi la Haji Manara linaendelea kummaliza Zaylissa. Guys, huo ni utani. Hawa watu bwana, penzi lao liko vizuri sasa hivi, wanaonekana wamependana kinoma noma na wameendana. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara amekuja kumuuliza vitu vichache sana Zaylissa, na kama akifunguka na kumuhakikishia basi chap, hata kesho Haji Manara atafunga ndoa na Zaylissa. Ndo maana yake yani. Na tunavyomzungumzia Zaylissa sasa hivi ni moja kati ya warembo ambao wanamiliki iPhone 15 hapa town. Wanamiliki iPhone 15 bwana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kuandika, ni haidi nimalize biashara hata kesho bibie. Yani amalize biashara amuoe, si ndio? Hiyo biashara. Nikikuoa na ikatokea bahati mbaya tukakwazana na pengine tukaachana, Mungu atuepushie, akaweka kwenye mabana hapo. Hautanianika na kusambaza ya nyuma, hautaenda kujikomentisha kila mahali hata kwa pasipo kuhusu, ili uendelee kutrendi na kutumia jina langu. Utakubali matokeo ya kuachana, utaweza kuwa kama waliozaa nao. Of course anazungumzia kina Mama G na Mama Fatma na Mama Hamida, na haitakuwa yale yale, maana hao wanajua mengi, lakini washakubali yetu yanaisha, yashaisha yani. Baada ya kuachana kila mtu akapita na kona yake. Na huko chini akaja kuandika, utakubali maisha mengine yaendelee au utakuwa na kizungumkuti cha raha zangu za nyuma. Shahma akaja kuandika hivyo. I don't know alikuwa anamaanisha nini, labda alikosea, sijajua. Stahmal of course alisema hivyo, utakuwa nayo staha. Yap. Na huko chini akaja kuandika, walai ukijibu hapa Disemba haishi, na kuja kupiga goti, ushaniingia moyoni, lakini nishaumwa na joka, naogopa ndoa zetu hizi, mashahidi tunao huku. Aliandika hivyo, si ndio? Lakini Zaylissa alikuja kumjibu kupitia kurasa yake Instagram akaandika, never baby, haitawahi kutokea kwangu, Haji Manara upo mikono salama. Aliandika hivyo. Lakini nataka nikusomee hii comment ya Idris Sultan pia kabla hatujaenda kwenye page ya Zaylissa. Idris Sultan aliandika, Nabii Suleiman sallallahu alaihi wasallam angekuwa na social media kipindi kile, na wale wanawake 1000 tungekoma mbona, maana kwa siku angekuwa na posti kama tatu za happy birthday my wife, happy birthday, na wote ni tofauti. Sasa I don't know alikuwa anamaanisha nini, yani kilikuwa kinahusiana nini hiki kitu, si ndio? So hii comment ya Zaylissa imepata replies nyingi sana ukiangalia kwenye page ya Instagram ya Haji Manara. Hapa kwingine anaandika, unataka Manara ajikojore mara ngapi, si ndio? Maana hapo kajimaliza, yani alikuwa anamaanisha ongee mara ngapi, si ndio? Ndio, wambea washapita nayo hii. Sasa ukipita kwenye page ya Zaylissa sasa hivi bwana, Zaylissa sasa hivi ikawa mcharo, yani ikawa mcharo kinoma noma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, accept what is, let go of what was and have faith in what will be, Haji Manara. So Haji Manara akaja comment pia kupitia ukurasa wake Instagram. Nimeona comment nyingi sana, watu design fulani hivi kama wameanza kuielewa hii kapo ya Zaylissa na Haji Manara. Yani imeanza kama utani hivi, sasa hivi imekuwa kama kapo ya taifa yani, si ndio? So huko chini nimeona Idris Sultani ameandika woyo, na kuna wewe ameandika wanawake mna huruma sana, lakini wewe ni njaa, muda wadenda vipi au unafumba macho mwe do na washa na tochi na mulika kipenzi ni muone uzuri, si ndio? So kuna watu ambao wanaandika vitu vingine ambavyo da ni noma sana, noma sana. Yani kuna watu wanaandika vitu ambavyo vipo negative kabisa yani, si ndio? Nataka tupunguze kuvyo, kuna vitu kuandika. So ukimwangalia Zaylissa sasa hivi utaona amebadilika kwa kiasi kikubwa sana, lifestyle, namna ambavyo anaenjoy, namna ambavyo anakula bata ni noma yani, sio poa. Na sasa hivi kama nilivyokuambia ni moja kati ya warembo ambao wanamiliki iPhone 15 in town na watu wanasubiri ndoa ifungwe, si ndio? Yaani ukipita kwenye page yake Instagram ya Zaylissa sasa hivi utakuja kuona Bugatti inatajwa sana. Bugatti ni jina la utani la Haji Manara, aka Haji Manara. So ile Bugatti inatajwa sana, yani like Kama ameyateka maisha yake tayari, si ndio? So wanazengo wanasubiria hiyo ndoa ambayo wanasema wanataka kuifunga, kwa sababu ndoa itakuwa ya sita I think, kama sio ya tano, ya sita kwa Haji Manara, lakini kwa Zaylissa itakuwa ni ndoa ya tatu. Before hajaolewa na Dulla Makabila, kuna mchizi ambaye alikuwa amemuoa, ilikuwa inasemekana hivyo, lakini Dulla Makabila alivyokuja kuolewa naye ilikuwa ni ndoa ya pili, na alivyoachana naye akiolewa tena itakuwa ni ndoa ya tatu. So ni watu ambao wana experience ya ndoa, nitegemea kuona kuna experience fulani hivi ipo kwenye mahusiano yao, si ndio? So sisi kama wananzengo, kama wana ambao tunahitaji hawa watu waendelee, cause wamepitia mitikasi mingi sana, basi sisi tunaomba iwe heri, na kama Zaylissa amejibu, basi tunasubiria reaction ya Haji Manara, ni kitu gani ambacho kitatokea, atajibu kitu gani, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi iko kitu nakisikilizia na nakisubiria sana, si ndio? Unaona comment gani na una maoni gani kuhusiana na hii issue ya Haji Manara na bebi wake Zaylissa ambao wamepeana ahadi huko hadharani kabisa mbele za watu? Let me know on comment section uweze kuniandikia, and of course make sure una subscribe na una turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Huyo ni Haji Manara ambaye hapoi bwana akiwa kwenye mahusiano. Yaani Haji Manara bwana anachonikosha, akipata bebe hataki kuchelewa. Yaani mambo ya kuchelewa chelewa yeye hanaga kabisa yani. Anakwambiaga yeye ni bora aoe aache hata mara 1000 kuliko kukaa na bebe ambaye hajamuoa, si ndio? Haji Manara El Bugatti Shomvi, mtoto wa Kariakoo, si ndio? Una maoni gani kuhusiana na Haji Manara? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa, na ukiturn on alama notification zile stories zote top news ambazo zinawekwa hapa, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata, si ndio? Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo. Mpaka wakati mwingine tena, naendelea kusalia hapo kwa kupata habari nyingi zaidi. Bye bye mtu wangu. Na watu design fulani hivi kama wameanza kuielewa hii kapo ya Zaylissa na Haji Manara. Yaani imeanza kama utani hivi, sasa hivi imekuwa kama kapo ya taifa yani. Si ndio? So huku chini nimeona Idris Sultani ameandika woyo, na kuna wewe ameandika wanawake mna huruma sana, lakini wewe ni njaa, muda wa denda vipi au unafumba macho mwe do nawasha na tochi na mulika kipenzi ni muone uzuri, si ndio? So kuna watu ambao wanaandika vitu vingine ambavyo da ni noma sana, noma sana. Yani kuna watu wanaandika vitu ambavyo vipo negative kabisa yani, si ndio? Nataka tupunguze kuvyo, kuna vitu kuandika. So ukimwangalia Zaylissa sasa hivi utaona amebadilika kwa kiasi kikubwa sana, lifestyle, namna ambavyo anaenjoy, namna ambavyo anakula bata ni noma yani, sio poa. Na sasa hivi kama nilivyokuambia ni moja kati ya warembo ambao wanamiliki iPhone 15 in town na watu wanasubiri ndoa ifungwe, si ndio? Yaani ukipita kwenye page yake Instagram ya Zaylissa sasa hivi utakuja kuona Bugatti inatajwa sana. Bugatti ni jina la utani la Haji Manara, aka ya Haji Manara. So ile Bugatti inatajwa sana, yani like kama ameyateka maisha yake tayari, si ndio? So wanazengo wanasubiria hiyo ndoa.